Dakta kabisa, wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, popote mlipo, mumeweza kuona hali ambayo imeweza kumpata Bwana Riggy G upande wa Embu County, mahala ambapo alikuwa ameelekea kwa minajili ya kuweza kuabudu pamoja na waumini wa upande ule. Lakini sasa kipindi ambapo alikuwa anazungumza akawa kwamba ameweza kuzungumza mambo hayawaingii wananchi vichwa. Wakaamua sasa ni ili waweze kumuheckle. Karibu nikupashe mengi tena zaidi. Riggy G by the way alikuwa upande wa Embu, na upande wa Embu ameelekeza uongo za serikali upande ule. Nataka uweze kusikiliza hapo jinsi ambavyo alikuwa anazungumza. This work needs 10 years to achieve something substantial. There is no work you can do within 5 years. The first 5 are for planning, while the other 5 are for execution. Please give Ruto his 10 years. Sasa yale mambo ambayo walikuwa wanasema kwamba watachukua miezi 3 peke yake kuweza kupunguza gharama ya maisha, kuundia vijana kazi hapa nchini, wameamua kwamba wanasema kwamba watahitaji miaka 10 ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa shwari mahala ambapo kinahitajika. Miaka 10. Ha? Unajua kipindi mimi naona kwamba I'm foreshadowing kwamba kipindi cha kampeni ijayo mwaka 2027 watakuwa wanasema kwamba miaka 5 ambayo walikuwa wameingia afisini walikuwa wanatumia kuweza kuondoa uchafu wa Uhuru Kenyatta. Asif Bwana William Samoei Ruto hakuwa kwenye ile serikali. Tayari ni kana kwamba hii kitu ambacho wameweza kuketi chini wamekizungumza, wameona kwamba ground mambo si mazuri. Kwa hivyo ni heri waanze kuzungumza rege ya 2027. Kama huyu anatuambia kwamba miaka 5 haiwezi katosha serikali kuweza kufanya maajabu. Miaka 5 itahitaji tu kuweza kuplan, then miaka 5 ambayo sijui kama watapewa, na wameanza kampeni za mapema, wanasema kwamba hiyo miaka 5 itakuwa ni ya kutimiza. Kama sasa hivi waliingia mamlakani kwa njia ya nyuma nyuma, hawajaweza kufanya kitu. Tayari wameanza kusema kwamba wanahitaji miaka mingine 5 ili weze kufika 10 waweze kufanya maajabu hapa katika taifa la Kenya. Mkenya mgani mwenye atakuwa mjinga aweze kuwapea sasa, aweze kuwapea miaka mingine 5 kama hii miaka ambayo iko mamlakani hawajaweza kufanya kitu? Wameanza kutenga, wameanza kupanga, wanaendelea sasa kuomba. Anyway, ningependa uweze kusikiliza Riggy G alafu tuweze kusonga mbele.
Inataka miaka 10 ndio ikuwe kazi ya maana. Hakuna kazi unaweza fanya ya maana na miaka 5, inataka 10 years. Ndio ile miaka 5 ya kwanza ni kupanga vizuri, sasa pale mwisho. Si mnajua Mwai Kibaki aliingia tamu ya kwanza ilikuwa matatizo mingi. Si tamu ya pili atumalizia kila kitu. So tunaomba vile mpatie Rais William Ruto miaka yake 10, hata huyu Karinda mpatie yake 10, apange kazi ya Embu, apange vizuri, sisi tumuunge mkono. Si ndio? Yeah. Hata huyu Mundigi huyu aendelee, iko shida? Si aendelee?
Uweza kusikia sasa wameanza kisingizio kwamba wanataka kumuiga rais mstaafu hayati Mwai Kibaki, eti kwamba hata Mwai Kibaki kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani miaka 5 ya kwanza kwake ilikuwa ni mlima, lakini alipoweza kuongezewa miaka mingine 5 akaweza kuunda uchumi. Na hapo awali walikuwa wametuambia kwamba wanataka kufuata nyayo za Rais Mwai Kibaki za kuweza kuunda uchumi wa Kenya uweze kuonekana. Sasa uchumi gani huo ambao utakuja kuundwa kipindi ambapo serikali yenyewe unasikia kwamba pesa zimepotea hapa na pale? Ha? Mtazamaji wangu, mawaziri peke yake ni wale ambao wanatumia pesa ambazo zinafaa kuweza kufanya maendeleo, lakini wanafanyia kutembelea ziara katika rubaa za kimataifa. And in fact, siku ya leo nimeweza kumsikia Bwana William Samoei Ruto, kumbe alirudi kutoka utalii wake mahala ambapo alikuwa ameenda Djibouti. Alimeweza kutuambia kwamba ameweza kusikia watu wakimuita kwamba yeye ni mtalii.
Eti kwamba yeye si mtalii bali alikuwa ameenda kupanga kazi na anaenda katika kazi ama anaenda katika ziara za rubaa za kimataifa akijua kwamba kuna kitu ambacho anaenda kutimiza. Na nielewa. Hii ni baada ya Wakenya kuanza kulalamika, kwani yeye ataketi chini lini aweze kuwafanyia kazi Wakenya kama vile kupunguza gharama ya maisha. Sasa kazi yake yeye anatuambia yenye anaenda kutembea katika rubaa za kimataifa, mtazamaji wangu, ni kwenda kuwafanyia Wakenya slavery. By the way, this is slavery, kwa sababu nimemsikia akitetea hoja yake ya kutaka kuwauza Wakenya waende kufanya kazi upande wa Saudi Arabia, waende kufanya kazi upande wa Israel. Nanielewa? Hii ni baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kupiga ukemi na kusema kwamba serikali hii badala ya kuweza kuwaundia Wakenya kazi hapa nchini, wanataka kuwauza watoto wa watu kuelekea upande wa Israel, mahala ambapo vita viko. Sasa anasema eti kwamba Bwana Raila Odinga anataka kuweka, inasemekanaje? Anataka kuweka kizuizi barabarani kipindi ambapo anawapangia Wakenya kazi. Is this kupanga kazi ama hii ni slavery anaenda kufanyia Wakenya upande wa Israel, mahala ambapo watu almost 16,000 wameweza kuuawa kutokana na vile vita ambavyo vinaendelea upande wa Israel, kati ya Israel pamoja na Palestine. Tumeweza kuona more than 40 immigrants wameweza kuuawa, yani watu ambao walikuwa wametoka rubaa za kimataifa na kuamua kwenda kufanya kazi upande wa Israel wameweza kuuawa more than 40. Lakini Bwana Ruto ndiye anasema kwamba watu 1,500 watatoka katika taifa la Kenya waelekee upande wa Israel chini ya miaka mitatu, katika mkataba wa miaka mitatu waweze kutuma pesa hapa nchini. Na unajua cha kushangaza, anaamini eti kwamba Wakenya hawa wakienda kufanya kazi katika rubaa za kimataifa kama vile Saudi Arabia, kama vile Israel, watakuja kufanya nini? Watakuja kuunda uchumi wa Kenya. Zile dola ambazo watakuwa wanatuma katika kutoka kule kuja hapa nchini zitafanya shilingi ya Kenya iweze kustabilize. Na si walikuwa wamesema eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu ile shilingi ya Kenya. Na sasa hivi wanatuambia kwamba iwapo wale watakuja kutuma zile pesa, uchumi wa Kenya utaweza kuimarika. Anyway, ningependa mtazamaji wangu uweze kupata taswira kamili, uweze kuniambia, je, haya mambo ambayo Bwana William Samoei Ruto anayazungumza ni ya kweli hapo?
Mumesikia mimi nimetembea dunia hii sehemu nyingi, na nimetembea kwa mpango. Mimi si mtalii. Nimetembea kwa mpango kwa sababu hii Kenya ibadilike, ni lazima ibadilishwe, na inabadilishwa na mawazo na mipango. Tunaelewana? Ndio sababu hiyo hata saa hii nikiongea na nyinyi, waziri wetu wa mambo ya leba ako kule Saudi Arabia, kwa sababu tunataka kupanga vijana watapata ajira kila sehemu. Kuna wale wataenda hapa Rukuma kufanya kazi ya housing, kuna wale watafanya kazi hapa kwa ICT hub, kuna wengine tutawapandisha ndege waende wafanye kazi nje ya Kenya. Sio kama tunaelewana? Kwa sababu tulikubaliana kazi ni kazi, ama tulikubaliana namna gani? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Nilikuwa naona juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema, oh, huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema, bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Nimekubaliana na Israel, kuna wale wanaenda Israel mwezi huu na mwezi ujao kufanya kazi. Kuna wale nimekubaliana na watu wa Ujerumani, kuna wale nimekubaliana na watu wa Marekani, kuna wale tumekubaliana na watu wa Saudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Nyinyi mnanielewa? Sasa niwaulize, mtu akienda Israel apate mshahara ya 100,000, 150,000, iko makosa hapo? Ama mnataka akae hapa kwa shopping center hapa Kimende? Si ndio? So.
So unajua kuna watu wengine hawaelewi vile mambo yanaendelea. So naambia kiongozi wa upinzani, wacha kulalamika mapema my friend. Watu wataenda wengi wa kufanya kazi, kwa sababu tunataka kupanga vile Kenya hii itasukumwa mbele kwa bidii, nguvu na kufanya kazi kwa Wakenya wengi.
Umeweza kumsikia? Sasa ndio unauliza haya maneno ambayo anazungumza ni ukweli, kwa sababu Odinga aliweza kusimama imara na akamwambia kwamba hamna haja uende kuwafanyia Wakenya slavery upande wa Israel, watafutie kazi hapa nchini. Lakini sasa yeye anasema kwamba kule katika rubaa za kimataifa wakienda kule watainua uchumi wa Kenya. Kwa hivyo mimi kuna kitu ambacho nimejaribu kufikiria hapa. Unajua akina dada wa Kenya wamekuwa wakitoka hapa nchini kuelekea upande wa Katari, Dubai, Saudi Arabia kufanya kazi kule. Si mara ya kwanza Wakenya hawa kuja kutoka hapa nchini kwenda kufanya kazi upande ule wa Gulf. Hapana, wamekuwa wakitoka. Lakini Bwana Ruto, hii jinsi ambavyo anatuambia kwamba anataka wakitoka zile pesa ambazo watakuwa wanatuma kuja hapa nchini ziweze kuinua uchumi wa Kenya, anataka kufungua agency yake ambayo itakuwa ina recruit vijana kutoka hapa nchini, inawatuma katika rubaa za kimataifa, na kipindi kile ambapo watakuwa wanapokea mishahara yao inapitia kwa KRA ya serikali, wanawanyoa tax kwanza. Hicho ndicho kitu ambacho mimi nimeona Bwana Ruto anataka kufikiria. Na niona anataka kufungua agency yake. Anyway, wazo lako ni lipi? Serikali hii unasikia inasema kwamba wanahitaji miaka 10 ili waweze kuunda uchumi wa Kenya. Uko tayari kuweza kuwapea hiyo miaka 10 kuweza kuhakikisha kwamba wanakuundia uchumi? Na ni kitu gani ambacho kitakuvutia kuweza kuhakikisha kwamba umeweza kuongezea miaka mingine 5 baada ya hii 5 ya kwanza hata haijaweza kuisha, mwaka moja peke yake umeweza kumeguka katika hii miaka 4 ambayo imeweza kusalia, ama katika huu muhula wa miaka 5 mwaka moja peke yake ndio umeweza kumeguka, lakini hatujaweza kuona chochote. Uko na imani iwapo utakuja kuongezea miaka 5 watatimiza yale ama zile ahadi ambazo wamekuwa wakiwapea Wakenya, ahadi kochokocho? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako na rejea mingi tena zaidi. Tafadhali usije ukaondoka bila ya kupiga subscription, maana ukipiga sub kituo hichi kinazidi kugrow. Jina langu ni Mr. Eagle 8.